Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Leo wananchi Young African wanatarajia kushuka dimbani huko mkoani Tanga katika viwanja vya Mkwakwani kwenda kuikabili timu ya Coastal Union wakaya wa huko huko Tanga, Coastal Union. Wananchi leo wanatarajia kwenda kuwakabili majira ya saa 12:30 jioni kuikabili timu hii. Sasa kocha Gamondi amekuja na kikosi hiki akiamini kuwa kitaenda kumpa ushindi kama kilivyompa ushindi dhidi ya watani wake wa jadi Simba Sports Club katika mechi ya dabi ya Kariakoo. Hatimaye Gamondi akaibuka na ushindi wa magoli 5-1. Sasa na leo pia Gamondi amekuja na kikosi hiki akiamini kuwa kitampa ushindi wa nguvu kabisa na wa kibabe. Hiki ndo kikosi ambacho naenda kutajia ambacho kinatarajia kuanza mechi katika siku hii ya leo. Kwa upande wa magolikipa leo ataenda kuhusika Abdul Twalibu Msheli. Golikipa huyu ndio golikipa ambaye ataenda kuhusika katika mechi hii ya leo. Ni mechi muhimu, mechi kubwa ya NBC Premier League. Ni mechi ambayo Yanga wanahitaji tena alama tatu. Yanga wanahitaji alama tatu kwa namna yote ile. Kwa hiyo leo kama kawaida golikipa ataenda kwanza Abdul Twalibu Msheli. Ni golikipa ambaye alipata majeraha na kukaa benchi kwa muda mrefu, lakini sasa leo hatimaye anaenda kupewa nafasi. Labda mabadiliko yatokee, lakini kwenye ratiba ameorozeshwa kama kawaida, yeye ndiye atakuwa golikipa katika siku hii ya leo. Lakini kwenye upande wa beki wa pembeni kulia, beki wa pembeni kulia leo atakuwepo Yao Otohola Okwasi. Tunatambua mziki wake, tunatambua shughuli yake, tunatambua ni jinsi gani mchezaji huyu anajituma na anajua kupambana. Kama kawaida beki wa pembeni kulia leo atakuwepo huyo Yao Otohola Okwasi, mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu. Wakati huo beki wa pembeni kushoto atakuwepo Nixon Kibabage. Huyu mchezaji ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, mchezaji aliyetokea katika timu ya Singida Big Stars na hatimaye akasajiliwa katika upande wa wananchi Young African. Beki wa pembeni kushoto leo atakuwepo huyo huyo Dickson Kibabage. Nixon Kibabage atakuwa katika eneo hilo. Wakati huo mabeki wa katikati atakuwepo Ibrahim Bacca Kisiki, mwamba ambaye akiamua kuzuia mpinzani hawezi akapita hata kwa namna yote. Ibrahim Bacca huyu ni beki bora barani Afrika, ni beki anayejua kupambana. Tunaona hata katika mechi ya dabi ya Kariakoo aliwazuia sana wekundu wa Msimbazi Simba na hakuwa wanapata nafasi ya kupita, na hizi zote ni kazi za Ibrahim Bacca, yupo katika eneo hilo. Lakini kama kawaida hatakuwa peke yake katika eneo hilo, atakuwa na Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto tunatambua kwamba huko Tanga ndo nyumbani kwao. Hatimaye leo Ibrahim Bacca naye kama kawaida atakuwepo katika kikosi, atakuwepo naye katika eneo hilo la mabeki wa katikati. Bakari Nondo Mwamnyeto, beki bora barani Afrika. Ukimzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto hakuna sehemtambua, hakuna sehemjua, ni beki bora mwenye viwango vyake, mwenye ujuzi wake. Lakini katika eneo la kiungo atakuwepo Khalid Aucho. Khalid Aucho mwamba huyu, raia kutokea huko nchini Uganda, raia mwenye kupambana, mwenye kiwango cha hali ya juu kama kawaida, naye kwenye orodha ya kikosi kinachoenda kuanza cha Yanga dhidi ya Coastal Union, wagosi wa kaya kama kawaida, naye Khalid Aucho kama kawaida yupo. Lakini kama kawaida pia Jonas Gerald Mkude na yeye leo kwenye orodha yupo kikosi kinachoenda kuanza, naye kama kawaida yupo. Tunaona hata katika mechi ya dabi ya Kariakoo alipata nafasi katika kipindi cha pili Jonas Gerald Mkude, lakini yeye kama kawaida leo na yeye kwenye orodha ameorodheshwa, yupo kama kawaida. Eneo la juu, yani eneo la juu leo atakuwepo mzee wa kufungua Stephane Aziz Ki. Nani asiyemjua, nani asiyemfahamu? Kila shabiki wa Yanga anamfahamu, hata timu pinzani Simba Sports Club wanamfahamu, wanatambua mambo yake sio ya kitoto. Stephane Aziz Ki mzee wa kufungua, mwenye mishuti ya moto, mzee wa funguo kama kawaida, naye kwenye orodha ya kikosi yupo kinachoenda kuanza katika siku hii ya leo kwenda kuwakabili wagosi wa kaya Coastal Union huko mkoani Tanga. Wakati huo wingo wa pembeni kulia atakuwepo Max Nzengeli, mzee wa Kunzengeli Nzengeli, aliyewafunga watani wa jadi, aliyewafunga Simba Sports Club katika mechi ya dabi ya Kariakoo tarehe 5, mechi iliyochezeka tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2023, na hatimaye huyu Max Nzengeli akawafunga Simba Sports Club magoli mawili ya kibabe. Huyu ni mzee wa Kunzengeli Nzengeli, Simba wanamjua. Hata Coastal Union wasipokuwa makini siku hii ya leo, Nzengeli atawazingalia na atawafunga. Huyu ni mchezaji bora, ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu kama kawaida, na yeye yupo, atakosaje sasa? Na wakati ni mchezaji tegemeo la Yanga.
Kama kawaida atakuwa katika eneo hilo la mawinga wa kulia, lakini wakati winga wa kulia, lakini wakati huo winga wa kushoto atakuwepo Pacome Zouzoua. Tunatambua na sote tunafahamu Pacome Zouzoua alifanya kazi kubwa sana katika mechi ya dabi ya Kariakoo. Tunaona aliwapelekea moto wa nguvu Simba Sports Club na alitengeneza magoli mengi, alitengeneza assist nyingi sana Pacome Zouzoua, lakini pia na yeye alifunga goli hakutoka bure. Tunaona alicheza penalty ya kibabe, hatimaye akafunga goli moja ambalo lilijumlisha Yanga wakawa na jumla magoli 5. Kama kawaida Pacome Zouzoua atakuwepo katika eneo hilo la winga wa kushoto. Pacome Zouzoua mwamba huyu yupo, lakini wakati huo eneo la ushambuliaji atakuwepo Kennedy Musonda. Huyu aliwafunga wekundu wa Msimbazi Simba katika mechi ya dabi ya Kariakoo kipindi cha kwanza. Yeye ndo aliyezifungua nyavu za Simba Sports Club, ndo mfungaji wa kwanza kabisa la goli la kibabe Kennedy Musonda. Kama kawaida naye kwenye kikosi yupo na yeye atakuwepo katika eneo la ushambuliaji. Kennedy Musonda, furaha ya mashabiki wa Simba Sports Club. Na hiki ndio kikosi cha Yanga kinachoenda kuanza mechi katika siku hii ya leo dhidi ya Coastal Union. Ikitokea kutatokea mabadiliko, basi labda uongozi wa Yanga ndio uamue hivyo, lakini hiki ndio kikosi kinachoenda kuanza mechi katika siku hii ya leo. Nikumbushe tu, hii ni Sam Media, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Au unakionaje kikosi hicho? Unaweza kutuma komenti yako hapo nasi tutaipitia. Na hii ni Sam Media Online TV.